Na ieleweke tu kwamba miradi hii inatekelezwa pia ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka wa 2020 2025. Kwa hiyo tunaona usemi ambao Mheshimiwa Rais anasema kazi inaendelea, na tunaona kazi kweli zinaendelea, lakini pia tunaona kazi zinaanzishwa na zinaendelea kutekelezwa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kati ya mikataba ya BRT iliyosainiwa leo, mikataba mitatu inahusu mradi wa ujenzi wa miundombinu awamu ya 4, yani BRT Phase 4, kutoka Maktaba mpaka Tegeta Dawasa. Vilevile mkataba mmoja unahusu uboreshaji wa miundombinu ya BRT iliyojengwa awamu ya kwanza katika barabara ya Morogoro, ambapo upanuzi utafanyika wa sehemu ya barabara kutoka Ubungo mpaka Kimara yenye urefu wa kilomita 5 kutoka njia 6 ambazo ziko sasa na kwenda njia 8. Kujenga njia za watembea kwa miguu na barabara za pembeni, yani service roads, na kuboresha makutano ya barabara kwa kuimarisha barabara za kuwezesha wanaopinda kulia na wanaozunguka kurudi walikotoka, yani loop roads. Pia inahusisha kuweka ngazi kwenye madaraja ya wapita kwa miguu eneo la Kimara na Moroko ili kuweka njia mbadala na kuvutia watumiaji wengi zaidi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mradi wa ujenzi wa miundombinu awamu ya 4, yani BRT Phase 4, ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi uliobuniwa na serikali mwaka 2004 chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari na kuongeza tija katika shughuli za kiuchumi kwa kupunguza muda na gharama za kusafiri. Mpango mkakati wa mradi huu umeendelea kuboreshwa na umeainisha barabara ambazo zitajengwa kwa awamu 6 kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza imekamilika na ilihusu ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 21.4 kutoka katikati ya jiji hadi Kimara, ikiwa na matawi mawili ya barabara za Magomeni hadi Moroko na Faya hadi Kariakoo. Mradi huu ulikamilika mwaka 2016 na unafanya kazi vizuri. Awamu ya pili ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 20.3 kutoka katikati ya jiji hadi Mbagala, ambayo ujenzi wake unaendelea na unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Awamu ya tatu ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 23.33 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto. Ujenzi umeanza Agosti 2022 na unategemewa kukamilika ndani ya miezi 24. Mradi huu unagharamiwa kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project, yani DUTP. Awamu ya nne ni ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 29.13 ambayo tumeshuhudia utiaji saini leo na inahusisha barabara kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta Dawasa pamoja na kipande cha kutoka Mwenge hadi Ubungo. Mradi huu unagharamiwa kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project DUTP. Awamu ya tano itakuwa ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 27.6 ambao utatoka Ubungo hadi bandari hadi bandarini pamoja na kipande cha barabara kutoka Segerea hadi Kigogo na sehemu ya barabara ya Mbagala. Mradi huu utafadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Ufaransa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Na kutakuwa na awamu ya sita ambayo itakuwa ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 26.5 ambayo itahusisha barabara ya Mwai Kibaki kutoka Moroko hadi Kawe kilomita 7, barabara ya Kimara hadi Kibamba kilomita 14 na Mbagala hadi Vikindu kilomita 5.5. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, miradi mingine ambayo imetekelezwa kwa kugharamiwa na serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project ni kama ifuatavyo: ujenzi wa daraja la juu la John Kijazi na ujenzi wa karakana ya mabasi ya BRT eneo la Ubungo palipokuwa na kituo cha mabasi ya mikoani, na B, usanifu wa daraja la Jangwani kutoka eneo la Faya kwenda Magomeni Mapipa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, napenda kuwashukuru washirika wa maendeleo hususan Benki ya Dunia ambayo inagharimia miradi inayosainiwa leo, ambayo imesainiwa leo kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project kwa kufanikisha azma ya serikali ya kuhakikisha wananchi wanapata miundombinu bora ya usafiri. Madhumuni ya ujenzi wa miundombinu hii ya BRT ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara, kupata usafiri wa haraka na kupunguza gharama za safari ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji, hivyo kukuza uchumi wa wananchi pamoja na nchi yetu. Ujenzi wa miundombinu hii ukikamilika utasaidia kuondoa adha ya usafirishaji wa mizigo na abiria na kuongeza usalama kwa wote watakaotumia miundombinu hii ya BRT. Vile vile itasaidia katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kijamii na kukuza utalii katika jiji letu la Dar es Salaam. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, pia leo tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tamko Vikawe hadi Mapinga, sehemu ya Pangani hadi Mapinga yenye urefu wa kilomita 13.59 iliyopo mkoani Pwani. Barabara hii ina jumla ya kilomita 22 na inaunganisha barabara kuu mbili za Dar es Salaam hadi Bagamoyo na Dar es Salaam kwenda Morogoro pamoja na mikoa ya magharibi kwa Tanzania na ile ya nyanda za juu kusini. Ujenzi wa barabara hii ni moja ya mikakati ya serikali ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani Pwani, hususan katika wilaya ya Bagamoyo kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Aidha, barabara hii itakapokamilika itachochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa mazao ya chakula, mazao ya biashara, mazao ya misitu na shughuli za utalii na za kijamii kwa ujumla. Pamoja na manufaa makubwa niliyoyasema, pia inatarajiwa miradi hii itasaidia kutengeneza ajira kwa wananchi wetu wakati wa ujenzi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, leo tumeshuhudia utiaji saini wa mikataba mitano. Mikataba minne ya BRT yenye jumla ya gharama ya shilingi bilioni 500.7 pamoja na VAT na mkataba mmoja wa ujenzi wa barabara ya Tamko Vikawe hadi Mapinga kwa kiwango cha lami sehemu ya Pangani hadi Mapinga kilomita 15.59 ambao utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 17.86 bila kujumlisha kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni shilingi bilioni 3. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ni imani yangu kwamba na hasa kwa wale wanaosimamia barabara kwamba yako mapungufu kadhaa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye miradi ya awamu ya kwanza na ya pili ambayo inaendelea kutumika. Tunaamini kwamba Yale mapungufu yaliyojitokeza katika awamu za kwanza na za pili hatutegemei yajitokeze kwenye awamu hii ya nne, sababu tutakuwa tayari tumeshajifunza. Na kwa kuwa watendaji mpo, tunatamani tuone utaratibu wa usafiri huu uwe basi kama taratibu ambazo zinafanyika sehemu zingine, hasa katika nchi zingine. Tegemee watu wapande haya magari wakiwa wamevaa suti na wanaingia ofisini. Nadhani hilo swala liweze kuzingatiwa sana. Nimeona kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo wameweka katika hii. Nadhani likitekelezwa litakuwa limekaa vizuri sana, na hapo ndio mtakuwa mmesaidia sana kupunguza gharama. Baadaye ya watu kila mtu kwenda na gari yake ofisini, basi wazipaki, watumie usafiri huu wa umma ambao ukiwa bora utakuwa umempunguzia mtu muda, lakini pia umempunguzia gharama, lakini pia utakuwa unapunguza foleni kubwa sana ya watu kwenda na magari yao kila mtu ofisini. Kitu kingine ambacho pengine ni muhimu nikakisema ni kwamba nimemsikia Mheshimiwa mbunge Dr. Gwajima, mbunge wa Kawe, nakubaliana naye na nikiri kwamba limekuwa ni swala ambalo kila akisimama, mimi alikuwa akisimama tu najua atazunguka sana, lakini mwisho wa siku ataongelea swala la mafuriko katika eneo lake ambalo limekuwa ni adha kubwa kwa wananchi na hasa jimbo la Kawe, maeneo ya Basihaya, Nyaishozi na huko Dawasa. Na kama alivyosema mara kadhaa tumekuwa tukimjibu hivyo. Sasa kwa kuwa amelisema hapa na kwamba ametoa masikitiko yake, nitamwomba Mheshimiwa mbunge wa Kawe baada ya kikao hiki, mtendaji mkuu wa ujenzi wizara yupo, mtendaji mkuu kwa maana ya katibu TAMISEMI yupo, wote wanahusika hao, lakini pia mtendaji mkuu wa DART yupo, mtendaji mkuu wa TANROADS yupo. Mimi nadhani baada ya hapa Mheshimiwa mbunge, nadhani tulikuwa tunafanya mawasiliano tuweze kukutana baada ya hapa ili waweze kutoa position ya exactly nini tunategemea kukifanya, na kwa sababu umelisema hapa, nadhani ni vyema sana liwe addressed, na kwa sababu mimi pia ndo nilikuwa najibu kama ulivyosema, ningeweza kukanusha, lakini kwa kweli ulilolisema ni sahihi, lakini nadhani kuna mipango ambayo inaendelea na takuomba baada ya hapo, nadhani kwa kuwa wote watendaji wapo watalifanyia kazi. Lakini swala lingine na hii natoa ni challenge kwa wenzetu TAMISEMI, lakini pia na wizara, hasa TARURA na TANROADS. Nilikuwa najaribu kufuatilia miradi mingi, nadhani tuwe na mkakati makusudi. Nimeona hata ule mradi ambao wamepata wakandarasi wazawa ni mradi mdogo kilomita 13. Lakini nimeona miradi mingi ambayo imefadhiliwa na World Bank karibu hakuna mzawa. Sasa nikawa najiuliza, hivi bado hatua hiyo hatujafika? Na kuna kila sababu. Basi that could be a challenge to us. Kuna kila sababu ya kuona miradi hii mikubwa, basi hata nitafute namna ya kufanya kuona miradi hii mikubwa tunakuwa hata na kandarasi za Watanzania, na hii nadhani mnaweza mkalifanya kwa makusudi. Tuone tunakuwa na miradi pia ambayo hawa wenzetu wanaifanya ambao ni Watanzania. Nadhani wengi nilikuwa naona wanaangalia kwamba mbona inakwenda hivi inakwenda hivi. Nadhani lazima tuwe na mkakati wa makusudi, hizo taasisi TARURA na TANROADS, TAMISEMI na ujenzi, hebu mwangalie namna bora ya kufanya ili na sisi kampuni zetu basi ziendelee kuimanika. Mwisho, si kwa umaarufu, niwaombe sana mtakaosimamia hii miradi, moja, kuhakikisha kwamba haiwi kero kwa watumiaji wa barabara. Dar es Salaam ni mji ambao uko very busy. Ukimpotezea mtu saa moja, saa mbili, unakuwa umemkwamisha. Muwe na mpango mzuri kuhakikisha kwamba katika ujenzi wa hizi barabara hawatengenezi foleni zisizo za lazima. Hilo la kwanza. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akiongelea kuhusu ubora wa miradi tunayojenga, value for money. Na hili linategemea sana na usimamizi wa hiyo miradi. Hatutegemei fedha kubwa hii ambayo Mheshimiwa Rais anahangaika, anatafuta, anaiweka, halafu tunakuta miradi hiyo inajengwa chini ya kiwango. Mradi unajengwa siku moja, kesho unakuta kama ni jengo limeharibika, limebomoka, barabara ina cracks, barabara haifai. Hapana. Lakini pia tukubali kwamba katika ujenzi wa hiyo miradi, hili ni jiji, beautification ni kitu muhimu sana. Beautification ni kitu muhimu. Mji huu ni mji wa kibiashara, ndo sura ya nchi. Basi tujenge hizi barabara, hatutegemei kujenga tena, basi tujenge zifanane na jiji lenyewe la Dar es Salaam. Mtu akija aseme yes, nimeingia Dar es Salaam. Na tunajenga katika karne hii, hatutegemei tuwe na barabara ambazo za ajabu ajabu. Na hili naamini nyinyi ambao mmepewa dhamana ya kusimamia hii miundombinu mhakikishe kwamba mnalisimamia. Mwisho, kama walivyosema wenzangu, sisi kama wizara tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambao tunamsaidia kufanya hizi kazi, lakini pia nyinyi ambao sasa ni watekelezaji endelee kuhakikisha kwamba kila anachokiamini ndicho tunachokitekeleza. Na mimi niseme tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na maono haya, aendelee kuijenga Tanzania, aendelee kutengeneza miji yetu. Maana sio tu kwamba anatengeneza Dar es Salaam, lakini anatengeneza pia miji mingi mikubwa, kuhakikisha kwamba usafiri katika majiji yote ndio inayofanya shughuli za kiuchumi na biashara ziende kwa kasi. Baada ya kusema hivyo, ni washukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Lakini niseme tu kitu ambacho nimejifunza leo kwa waandaaji wa hizi hafla. Sio mkutano wangu wa kwanza kusaini barabara. Kusaini barabara katika mazingira yote kwa Watanzania ni moja ya sherehe kubwa sana. Nadhani waheshimiwa wabunge mtakubaliana nami kwamba hakuna kitu kikubwa